I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani.
Oktoba 12, 2025 ni siku ya Dominika. Kila mmoja wetu anajongea kanisani kwake kusali, na hapo Musoma mjini nchini Tanzania hali ndiyo hiyo hiyo, huku hali ya hewa ya mji huu kwa juma zima ni utulivu. Nayo Jumapili hii jua kali likiwaka, joto ni la sentigredi 27, ujirani na mvua ni asilimia 5, unyevunyevu ni asilimia 48, nao upepo ukivuma kilomita 11 kwa saa. MWAnA kwetu na yeye anafika kanisani kusali misa ya pili saa 3 kamili ya asubuhi katika kanisa la Mtakatifu Agustino, parokia ya Mwisenge, jimbo Katoliki Musoma. Siku hii misa ikiongozwa na Padre Julius Ogola. Wakati wa mahubiri unafika na Padre Julius anasema maneno haya:
Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tunaadhimisha Jumapili ya 28, na katika Jumapili hii ya 28 tutakutana na mambo makubwa sana na ya maana sana. La kwanza ikiwa ni neno la shukrani, asante. Na la pili tunakutana na mgonjwa au wagonjwa ambao kwa nyakati hizo katika nchi ya Uyahudi haukuwa ugonjwa wa kawaida. Magonjwa yalikuwa mengi kama yalivyo sasa, magonjwa ni mengi, lakini ugonjwa wa ukoma Wayahudi waliamini kwamba mtu anakuwa mkoma kutokana na dhambi alizofanya, kutokana na maisha aliyoishi, ndiyo yanayomsababisha mtu kuwa na ugonjwa wa ukoma. Na mtu alipokuwa amekuwa na ugonjwa wa ukoma, alikuwa si mtu tena wa kuishi kwenye jamii, alitengwa. Alitengwa na jamii, alitengwa na ukoo, alitengwa na ndugu, alitengwa hata na familia yake. Ulikuwa ni ugonjwa wa ajabu.
Ugonjwa huu kama ilivyo magonjwa mengine haikujali cheo cha mtu. Ugonjwa wa ukimwi haujali cheo cha mtu. Ugonjwa wa korona haijali cheo cha mtu. Ugonjwa wa kipindupindu haijali cheo cha mtu. Ugonjwa wa malaria haujali cheo cha mtu. Na magonjwa mengine mengi hayajali cheo cha mtu.
Magonjwa haya hayakujali wadhifa wa mtu. Wagonjwa hawa walitengwa na jamii zao. Jamii hii ilikuwa na matabaka kadhaa, lakini haya matabaka ya kutengwa yaliweka jamaa pamoja. Ndiyo maana wakoma hadi wanafunga safari kwenda kwa Bwana Yesu. Yesu hakuwatenga hawa ndugu, Yesu aliwaponya. Katika jamii zetu wapo watu kama hawa wakoma, wapo watu wanaokubalika na wapo wengine hawakubaliki. Hawa jamaa ule ukoma wao uliwafanya wawe pamoja, watembee pamoja hadi jirani na Yesu, na kweli Yesu aliwaponya. Je, mimi na wewe wenye ukoma wa leo hii tunamkimbilia nani? Jibu lake lazima kimbilio letu awe Bwana Yesu. Haya ni apologia Mwisenge yaliyosemwa na Padre Julius Ogola, Jimbo Katoliki Musoma nchini Tanzania, ambapo MwAnA kWeTu amesali. Swali ni je, Vatican wanasema nini juu ya Dominika hii? Huyu hapa Kardinali Luis Anthony Tagle, mkuu wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki inayojihusisha na uinjilishaji wa watu ulimwenguni.
Today is the 28th Sunday in Ordinary Time, and the Gospel proclaims the healing of 10 lepers. On his way to Jerusalem, Jesus entered a village where 10 lepers cried out to him, "Jesus, Master, have pity on us."
Leo ni Jumapili ya 28 ya mwaka C wa Kanisa. Injili ya leo inasimulia uponyaji wa wakoma 10. Yesu alipokuwa akielekea Yerusalemu, aliingia katika kijiji kimoja. Wakoma wale walimuita, Yesu mwalimu, tuhurumie.
In response, he told them, "Go, show yourselves to the priests." St. Luke tells us that as the lepers were going, they were cleansed.
Yesu aliwajibu akiwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Mtakatifu Luka anatueleza kwamba walipokuwa njiani walitakaswa. Hii ina maana kwamba waliponywa kwa rehema za Yesu aliyewaona. Alipowaona wakiteseka na kuwaambia waende wakajionyeshe kwa makuhani, Yesu pale pale aliwatamkia kuwa wameponywa.
This means that they were healed by the mercy of Jesus who saw them. Having seen their suffering and telling them to show themselves to the priests, Jesus right then and there pronounced them healed. The task of the priests in their culture at the time was to confirm that the lepers have indeed been cleansed and healed.
Kazi ya makuhani katika tamaduni zao wakati huo ilikuwa ni kuthibitisha kwamba wakoma wamepona na wametakaswa kweli.
What is moving in this scene, brothers and sisters, is the fact that the Samaritan leper, noticing his healing along the way, returned to Jesus and glorified God. His gratitude moved him to show himself to Jesus, the only priest who can confirm
Kinachogusa mioyo yetu katika tukio hili, ndugu zangu, ni kwamba yule mkoma Msamaria alipotambua kuwa ameponywa njiani, alirudi kwa Yesu na kumtukuza Mungu. Shukrani yake ilimsukuma kujionyesha kwa Yesu, kuhani pekee anayeweza kuthibitisha kuwa amesafishwa na kuokolewa. Simama uende zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu akawaambia.
that he is both cleansed and saved. "Stand up and go. Your faith has saved you," the Lord said.
Leo hii mimi na wewe tunamshukuru Mungu kwa nini? Je, tunaona miujiza na baraka za Mungu katika maisha yetu? Je, tunamrudia kumpa shukrani?
What are you grateful for today?
Do you see God's miracles and blessings? Do you return to Him to give thanks?
Haya msikilizaji wangu, ni ya Vatican juu ya Dominika hii, lakini usiyasahau yale ya Padre Julius Ogola wa parokia Mwisenge, Jimbo Katoliki la Musoma. Nadhani msikilizaji wangu nikupe na hili la ghadhabu za mwanakwetu kanisani. Katika misa hii ya Jumapili ya 28 ya mwaka C wa kanisa hapa katika kanisa la Mtakatifu Agostino, parokia Mwisenge, ibada ya misa ya pili, mwanakwetu alighadhabishwa na aliyepanga nyimbo za misa hii, maana katika misa nzima haukuimbwa wimbo hata mmoja wa Mama Bikira Maria. Mwanakwetu akasema, shabash, haikubaliki kwa aliyepanga nyimbo hizo za Dominika yetu. Inawezekanaje misa nzima ya Dominika ya mwezi wa Oktoba, mwezi wa Mama Bikira Maria, hakuna hata wimbo mmoja wa Mama Bikira Maria? Wewe mwalimu wetu wa kwaya, wewe mwalimu wetu wa kwaya wa parokia Mwisenge, tunakukumbusha kuwa kwaya iliyoimba misa ya pili ya Dominika 28 ya mwaka C ya kanisa tunaidai wimbo mmoja wa Mama Bikira Maria. Wewe mwalimu wetu wa kwaya, wewe tunakukumbusha na una deni nasi. Kwa ghadhabu hiyo ya mwanakwetu aliamua kuimba wimbo huu wa Mama Bikira Maria siku nzima.
Twakukimbilia Maria, Mama Bikira mwenye huruma, tutie nguvu ya safari, tufike kwa mwanao Yesu Kristu.
Jina langu ni Adeladius Makwega. Kumbuka, mwalimu wa kwaya anadaiwa wimbo wa Mama Bikira Maria. Na kutakia siku njema.
Utuombee kwa mwanao, tupate nguvu kumshinda shetani. Tujikane, tujute dhambi, tuweze kufika kwake mbinguni.